الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحباب، baada ya kumhimidi Allah jalla taala na kumtakia sala na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, natumia muda kama huu mdogo kwa dakika zisizozidi takriban 10 ama 8 kukumbushana katika masail muhimma, masail ya dini yetu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhann ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. وكذلك يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة، حديث رواه مسلم، قال صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قال: الله ورسوله أعلم. فقال صلى الله عليه وسلم: ذكرك أخاك بما يكره. Aya hii nilotangulia kuisoma na hadithi kama hii yatuelezea miongoni mwa adabu za Kiislamu na miongoni mwa maafa ya ulimi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, yani nyinyi mliosadikisha sharia ya Allah jalla ta'ala, mliosadikisha Qur'an, mkasadikisha hadithi za Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ala fahmi salafi salih. Asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa kudhani dhani, kutia dhana ovyo ovyo. Ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi, kuwadhania wenzio dhana mbaya, kuna baadhi ya dhana inakuwa ni madhambi. Kisha Allah sema wala tajassasu, wala msifanye kuchunguzana kwa lengo la kutoana aibu zenu na kasoro zenu, atajassus. Kisha sema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na baadhi yenu wasiwafanyie usengenyaji baadhi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, hivi mmoja wenu yuwapenda yeye kula nyama ya ndugu yake ilhali ni mayit? Allah asema fakarihtumuhu, hapana shaka jambo kama hili nyote mwalichukia. Hadithi ya Abi Huraira asema Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi awauliza masahaba zake, atadruna mal ghiba, majua ni nini ghiba, kusengenya ni gani? Masahaba wa Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi hawakuelewa ghiba kusudia Mtume ni gani, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio ambao kwamba wanafahamu. Mtume akawajibia asema, ghiba ni kumtaja ndugu yako, kusema mambo ya ndugu yako, mambo ambayo kwamba yeye akiyasikia atachukia. Masahaba muuliza, ya Rasulullah, adab za masahaba hawakuondoka wasende kuzungumza huko mtaani, hawajaelewa. Wasema, vipi ewe Mtume, ikiwa yale ninayoyataja ya ndugu yangu wako nayo itakuwaje? Asema Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ikiwa hayo unayoyataja ya ndugu yako kweli yako nayo, kama ni kasoro zake na aibu zake yako nazo kweli, basi hiyo ndo ghiba yenyewe, huko ndo kumsengenya huko. Anayo kweli, ana kasoro kweli, lakini kuzitaja mbele za watu na kuzieleza huko ndo kusengenya. Lakini ikiwa hayo unayoyataja hayuko nayo, basi utakuwa umemzulia. Faqad bahatta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa taelezea maneno yake machache, alafu tamaliza yani kalima yangu kama hii. Asema famina nasi man yaghtab, alipokuwa akizungumzia alwanu nasi fil ghiba au asnafu nasi fil ghiba, aina za watu katika usengenyaji. Asema aina ya kwanza aliyoitaja, na mimi nitataja aina takriban tatu tu kisha tuondoke. Asema famina nasi man yaghtab, kuna katika watu wanafanya ghiba, lakini lengo lao la kufanya ghiba Muwafaqatan lijulasaihi wa ashabihi, yeye ameketi na watu wake, ameketi na rafiki zake, afanya ghiba, anawaelezea habari za watu fulani, lakini lengo la yeye kufanya ghiba ni muwafaqatan lijulasaihi wa ashabihi. Anazungumza vile ili awe sambamba na wale wenzie ambao kwamba amekaa nao. Kama ni katika majlis amekaa na watu, kila mmoja yuzungumza na yeye pia aingiza maneno ya ghiba kumsema mwenzie, lakini lengo la kuzungumza kwake ni ili awe sambamba na wale watu wake, muwafaqatan lijulasaihi wa ashabihi. Lakini dosari iliyopo, maa ilmin anna almughtaba bari'un mimma yaqulun, pamoja na kutambua kwake ya kwamba, ama pamoja na kujua kwake ya kwamba yule mtu ambaye kwamba anamsemea hayo maneno yuko mbali na hayo anayoyazungumza. Maki anazungumza ghiba, amsema mtu, lakini lengo lake ni awe wifqa, awe sambamba na wale watu wake alionao, ila anafahamu kabisa kuwa haya mambo ninayozungumzia mwenzangu hayuko nayo, manake mimi namsengenya. Hii ni nini? Ghiba. Au Sheikh Islam yasema au fihi ba'd ma yaqul, ama yule mtu ana baadhi ya yale maneno kwamba yeye anayasema, lakini anazidisha. Lengo gani? Anaogopa kama atakanusha mambo hayo kwa wenzie, yeye ima atawatia uzito wale wenzake, make watajisikia vibaya kwa vile yeye kuwaambia kwamba jamani, hayo maneno mnayoyasema dhidi ya mtu fulani hayuko nayo, mwamsingizia. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, na aina ziko nyingi, lakini nitataja tatu. Aina ya pili ni shekhe akazungumza asema kuna watu ambao kwamba man yahmiluhu alhasadu ala alghiba, yeye hasad dhidi ya mwenzie yamchukua kwenda kufanya ghiba, maki achikie hasadi dhidi ya mwenzie. Mwenzie ana neema, yeye hana, ama wenzake wana neema, yeye hana. Sasa atumia ile neema, atumia hasad kuzungumza. Yahmiluhu alhasadu ala alghiba. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah asema fayajma'u baina amrayn qabihayn, kupitia mlango huu anakusanya mambo mawili mabaya sana. Jambo la kwanza ni ghiba na jambo la pili ni hasad. Lengo lake la hasad, lengo lake la ghiba ni nini? Ni hasad. Hiyo ni aina ya pili. Lakini aina ya tatu Sheikh asema wa minhum man yahmiluhu alghiba wa minhum man yakhruju alghibata fi qalibi diyanatin wa salah. Kuna watu ambao kwamba wao wanafanya ghiba, wanasengenya wenzao, lakini chini ya mwavuli wa diana na mambo ya salah. Anajifanya kana kwamba afanya dini, alingania dini, lakini kupitia ile dini afanya kumsengenya mtu. Utaona sasa pale amesimama akasema, jamani, sisi uhalisia wetu wa kuzungumza na dini yetu yataka kadhaa, lakini kuna watu hufanya kadhaa wa kadhaa, lakini hii kadhaa wa kadhaa lengo lake si dini, lengo lake ni kumsengenya mtu. Na aina ziko nyingi sana. Mwenye kutaka faida arejee Majmuu al-Fatawa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, atapata maalumati kama vile haya. Falidhalika, hili jambo la ghiba Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ametukataza, na Allah jalla taala asema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, mmoja wenu wapenda kula nyama ya wenziwe ilhali wakiwa ni maiti. Make umaiti gani huyo mtu ambaye kwamba wamtaja hayuko? Sasa hii ni ghiba ya mtu mmoja. Vipi ikiwa watia ghiba kabila, watu fulani wako kadhaa, na si uhalisia, hata kama ni uhalisia, ama watia ghiba mujtamaa fulani, itakuwa dhambi lake ni ashad. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na hili jambo la ghiba. Tusisengenye kwa aina zote, ima kwa hasad usisengenye, ima kwa diana na salah, kigezo hiki usisengenye, ama pia kuogopea kwamba uko na watu wako, uogopa usipomsema vibaya mtu fulani ama usipomsema vibaya watu fulani, wewe utakuwa kinyume na wenzio. Hapana, hii ni khadaa mwamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhadi'una Allah ta'ala kama yukhadi'una makhluqan wallahu ya'lamu bi dhamairihim. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye kwamba yajua dhamira zao. Wallahu almusta'an wa ilayhi tuklan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.